Wa timu ya taifa wa kalenda ya kirafiki ya FIFA umemalizika katika uwanja wa Mkapa na umetoka sare leo ya 1-1 na Sudani. Kwa namna ambavyo umetazama mchezo, Sudani wametutangulia kupata bao, baadaye tukasawazisha kupitia Msuva.
Ndio.
Mchezo kiujumla umeuonaje?
Tumecheza vizuri kwa sababu Sudani ni timu nzuri, sio kwamba timu ambayo ya kuibeza, ni timu ambayo ina uwezo mkubwa, nadhani kila mtu anafahamu. Walipata nafasi wakaitumia, na sisi tumepata nafasi tumetumia. Matokeo yake tumeisha, mpira umeisha sare. Lakini mimi naamini kwamba mpira kwa kuwa una matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kudraw na kuna kufungwa. Leo tumedraw, tuseme sio mbaya sana kuliko tungepoteza kabisa mchezo. Ndio.
Leo hatujacheza vizuri sana kama game iliyopita, maanake tulikuwa tunamiliki mpira, tunacheza mpira tukapata pia na matokeo. Kwa namna ambavyo umetizama leo, katika eneo gani ambalo lilikuwa linapelekea labda sisi kufanya tunashindwa kucheza mpira?
Eneo la kiungo kidogo tulizidiwa pale katikati, walitutawala sana katika eneo la kiungo, lakini nishukuru na washukuru mabeki walipambana vizuri. Walipambana vizuri kwa kweli, wakanasaidia sana kuziba yale mapengo katikati ya viungo. Lakini yote kwa yote mimi naamini tuseme tunamshukuru kwa kuwa tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumepata matokeo ya sare, hatujapoteza mchezo. Ndio.
Kukosekana labda kwa Feisal Salum Abdallah ndio labda inaweza ikawa tatizo pia kwenye eneo la katikati, kwa maana ya kutengeneza nafasi nyingi.
Feisal ni kiungo wa kimataifa. Huwa timu yote ikikosekana lazima kuwepo na pengo fulani. Ni kweli hilo pengo limeonekana kidogo, kwa sababu tena timu ya taifa anakosekana Feisal, anakosekana Abubakar Sure Boy, ni pengo sana pale katikati. Nadhani mwalimu ameona hayo matatizo. Mimi kama shabiki wa timu ya taifa Tanzania, mzalendo kabisa, tuseme naamini kwamba mechi ijayo mwalimu atarekebisha, tutapata ushindi. Ila tu ni waombe wa Tanzania, inapocheza timu ya taifa tuhakikishe tunakuja viwanjani, kwa sababu nimeona mashabiki wanaojitokeza uwanjani ni wachache. Kwa kweli hili sio jambo zuri, kwa sababu hii ni timu yetu ya taifa. Mambo ya Usimba, mambo ya Uyanga, mambo ya Umajimaji tuache.
Unadhani ni kwa nini labda timu haijapewa promotion, labda kama zinapokuwa labda mechi zenu za Simba Yanga?
Mimi kwa mtazamo wangu nilikuwa na shauri viongozi wanaosimamia mpira wetu timu ambayo ni TFF, kwanza watafakari kwa nini mashabiki wengi hawajitokezi. Wakishapata jibu walifanyie kazi. Kwa mfano unaweza kujua labda je, ni kiingilio? Kama sio kiingilio au kuna hii mechi hazitangazwi sana, kwa sababu nimeona watu wengi hata nimeona walikuwa wanifuata hata kwenye page yangu ya Instagram wanauliza bwana, timu ya taifa inacheza lini, wanacheza na nani? Kwa hiyo tuseme kwamba imeonekana kama vile kwenye swala la kuhamasisha kusupport timu yetu ya taifa kwamba kama vile uhamasishaji umekuwa mdogo. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wenzangu wa mpira wa Tanzania, mashabiki wa Yanga wenzangu, mashabiki wa Simba na mashabiki wa timu ya Azam, mashabiki wa timu zote, tuhakikishe kwenye peji zetu inapotaka kucheza timu ya taifa tujitahidi sana kuposti kuonyesha uzalendo kwenye zile peji zetu za Instagram, hasa sisi wenye mapeji makubwa makubwa yenye followers wengi ambao watu wengi wanatufuatilia. Tujitahidi sana kuposti kuhamasisha timu ya taifa. Kwa mfano sasa hivi tuna mechi ambayo itacheza nyingine hapo. Tujitahidi ili kuweka kwa watu kuwahabarisha kwamba kuna timu yetu ya taifa inacheza tena lini na nini, vitu kama hivyo. Hata kwenye peji ya TFF, peji ya TFF pale ya Instagram, wajitahidi kuposti zile yale matukio na ratiba zile mapema zaidi, ili watu wengine wao wanaingia kwenye ile peji ya kule wanachukua ile habari ambayo habari sahihi kutoka kwenye timu ya taifa, waweze kuzichukua kuzisambaza kwenye peji zingine. Hiyo itakuwa ni itatusaidia sana Watanzania kuipromote, na vile vile ikiwezekana waanzishe kamati ya hamasa TFF, waanzishe kamati ya hamasa kuhakikisha
Lakini hizo si miaka yote zipo, bado zipo.
zipo, lakini nimeona kama vile haijawa.